Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa G7 washindwa kufikia makubaliano ya kuiwekea vikwazo Urusi iliyo mshirika mkuu wa Syria. Wasiwasi waibuka upya juu ya uharamia kuanza tena katika pembe ya Afrika.
Oh my God, look at what you did to him!
Shirika la ndege la United Airlines yawakingia kifua maafisa waliomburura kwa nguvu abiria wa chombo hicho.
Robo fainali za ligi ya klabu bingwa Ulaya kuanza usiku huu. Barcelona waliandikisha historia hatua ya mtoano, lakini usiku huu wana kazi kubwa dhidi ya Juventus huko Italia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa mataifa saba yaliyoendelea zaidi kiuchumi duniani wameshindwa kufikia makubaliano juu ya kuiwekea vikwazo Urusi ambayo ni mshirika mkuu wa Syria. Mkutano wa mataifa hayo ya G7 ulikuwa ukiangalia makubaliano ya pamoja ambayo waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayewasilisha mjini Moscow wakati wa mkutano wake na waziri wa mashauri ya nje wa Urusi. Suluma Kasim anaelezea hali ilivyokuwa kwenye mkutano huo wa G7 nchini Italia.
Mkutano wa mawaziri wa mashauri ya nchi za nje wa G7 umemalizika bila kupatikana makubaliano yoyote kuhusu kuidhinishwa kwa vikwazo vilivyokusudiwa kuwekewa maafisa wenye vyeo vikubwa katika majeshi ya Urusi na Syria. Waziri mashauri ya nchi za nje wa Uingereza Boris Johnson alitarajia kwamba kutakuwa na uungwaji mkono uliodhahiri, lakini tamko la mwisho halijataja kabisa vikwazo. Lakini mkutano huo wa G7 umeelezea ile hatua iliyochukuliwa na Rais Trump ya kufyatua kombora katika kituo cha anga nchini Syria ni kama kujibizwa kwa uangalifu kile ilichokitajwa kwa uhalifu wa kivita uliofanywa wiki iliyopita kwa matumizi ya silaha za kemikali. Ziara ya waziri wa mashauri za nje wa Marekani Rex Tillerson nchini Urusi itakuwa ni ya kwanza kabisa kwa mtu mwenye cheo kikubwa kufanyika kati ya Marekani na Urusi tangu uchaguzi wa Donald Trump. Huenda rais mpya akataka kuwa na uhusiano ulioimarika na Urusi, lakini kuendelea kwa Rais Putin kumuunga mkono Rais Bashar al-Assad, huenda jambo hili likawa gumu sana. Hivi sasa inaelekea kana kwamba Marekani inataka kuvunja huu ushirika ulioko baina ya Syria na Urusi.
Russia has really aligned itself with the Assad regime, the Iranians, and Hezbollah.
Urusi imejiingiza sana katika utawala wa Assad, wa Irani na Hezbollah.
Is that a long-term alliance that serves Russia's interest?
Je, kweli huu ni ushirika wa muda mrefu utakaokidhi maslahi ya Urusi?
Or would Russia prefer to realign with the United States, with other Western countries, and Middle East countries?
Au Urusi ingelipenda kuwa pamoja na Marekani na nchi nyingine za Magharibi na pia Mashariki ya Kati ambazo zinatafuta suluhu katika mgogoro wa Syria?
Urusi tayari imetishia kujibiza kwa kutumia nguvu ikiwa Rais Trump atafanya tena shambulizi la makombora kama vile alivyofanya wiki iliyopita katika kituo cha anga nchini Syria. Utawala wa Assad unaendelea kukanusha kuhusika kwa aina yoyote na shambulizi la kemikali lililowaua watu 89. Lakini ikulu ya Marekani, White House, inasisitiza kwa iko tayari kuchukua hatua zaidi ya kijeshi. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Taarifa kutoka Libya zinaelezea kwamba wahamiaji waliokamatwa huuzwa, jambo ambalo linaweza kuelezewa kama masoko ya kisasa ya utumwa. Shirika la kimataifa linalohusika na uhamiaji IOM linaelezea kwamba limepokea maelezo kutoka kwa watu walioathiriwa na kutekwa na makundi ya watu wenye silaha na ambao hufanya biashara haramu ya kusafirisha wahamiaji, kisha hupelekwa mjini kuuzwa kama watumwa. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Zambia, Hakainde Hichilema, anazuiliwa na polisi. Hakuna sababu yoyote rasmi iliyotangazwa ya kumkamata. Hata hivyo, siku ya Jumapili, maafisa wa serikali walimlaumu Bwana Hichilema kwa kuzuia msafara wa magari wa Rais Edgar Lungu. Chama cha Hichilema kimekanusha kufanya kosa lolote.
Kampuni ya kimataifa ya Japan Toshiba imeripoti hasara ya dola bilioni 5 miezi 9 kabla mwezi Desemba mwaka jana, na kampuni ina wasiwasi huenda isiweze kuendelea. Matokeo ya hivi sasa kuhusu kampuni hiyo yamecheleweshwa mara mbili na hajafanyiwa uhasibu, na kuna uwezekano wa kampuni kuondolewa katika orodha ya makampuni kwenye soko la hisa la Tokyo. Kufuatia matukio ya kutekwa meli tatu chini ya mwezi mmoja yakiashiria ongezeko kubwa la uharamia kuwahi kutokea Somalia katika kipindi cha miaka 5 sasa, kumeibuka wasiwasi kwa uharamia unaweza kurejea tena katika pembe ya Afrika. Mwandishi wetu Abdinur Aden alizuru mji wa Bandar Beila ambao kwa miaka mingi umefahamika kwa kiini cha uharamia nchini Somalia, kujua wenyeji wanafikiria nini kuhusu kuibuka upya kwa uharamia katika ukanda huu.
Jua likichomoza katika mji huu maarufu kwa uvuvi wa Bandar Beila kaskazini mwa Puntland, Somalia. Wavuvi wanarejea tayari kupakua samaki waliowavua. Lakini kinyume na ilivyokuwa awali, maboti siku hizi hayana samaki wa kutosha. Wenyeji wa mji huu unaoegemea uvuvi katika sekta ya uchumi wameathirika pakubwa kutokana na wizi wa samaki pamoja na ukiukaji wa haki za kibinadamu ya wavuvi hao, na wengi sasa wana matumaini kwamba serikali itaweza kuchukua hatua ili kurejesha mji huu katika hali yake ya awali ya maendeleo. Kuna hofu kuwa changamoto zilizoko maeneo ya pwani na ukame uliokithiri inawalazimu raia wa Somalia kurejea kwenye uharamia. Mwezi uliopita raia wanane wa Sri Lanka na meli yao kutoka Komoro walitekwa nyara pwani ya Somalia. Chini ya wiki mbili baadaye, meli ya India na wafanyakazi wake wakatekwa. Mmoja wa viongozi wa wavuvi hapa, Isa Mohamud, analaumu kuongezeka kwa meli za uvuvi holela.
Waa aad bay u badan waxaa cilin keenaysaa tagaan wadamo kalaa iska leh.
Hii ndiyo sababu watu wanalazimika kujiingiza kwenye uharamia. Kama unavyoona, boti hizi zinavua kinyume cha sheria na wavuvi wanalazimikia kutumia silaha kulinda rasilimali zao baharini. Ni wezi na wako kila mahali wakitawala bahari ya Somalia.
Aidha, wenyeji hapa pia wanalaumu boti haramu kwa kuhusika na uvamizi na mashambulio dhidi ya wavuvi.
Baadhi yao ni majirani zangu, waliuawa kwenye boti zao na baadhi yao walikanyagwa kwa meli.
Wataalamu wanahofu kuwa hali inayoshuhudiwa katika ufukwe mrefu zaidi barani huenda ikazidi kuwa mbaya iwapo usimamizi maalum na uboreshaji wa uchumi havitatekelezwa.
I think there's every possibility that piracy could return if the international community doesn't wake up and start taking precautions.
Nadhani kuna kila uwezekano wa uharamia kurudi ikiwa jumuiya ya kimataifa haitaamka na kuanza kuchukua tahadhari, na kama hatuchukui hatua yoyote kuhusu maisha wa Somali na jumuiya za watu wa pwani.
And if we don't do something about Somalia's livelihoods, coastal communities, and withdraw this need to go to sea.
Somalia ina ukubwa wa pwani ya maili 3,300. Kulinda itahitaji juhudi kubwa na msaada mkubwa.
It's sole folk. And, if we don't.
Kwa sasa, miji ya pwani kama Bandar Beila imesalia salama. Wenyeji wana shauku ya kuendelea kuvua bila matukio makubwa katika pwani yao, lakini bila suluhisho la kudumu kukabiliana na uvuvi haramu na msaada wa maendeleo kwenye uchumi wa kutumia bahari, hatari hii itarudi kama ilivyokuwa zamani. Abdinur Aden, BBC, Puntland, Somalia.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa mataifa 7 yaliyoendelea zaidi kiuchumi duniani wameshindwa kufikia makubaliano juu ya kuiwekea vikwazo Urusi ambayo ni mshirika mkuu wa Syria. Kutekwa kwa meli tatu chini ya mwezi mmoja kunaashiria ongezeko kubwa la uharamia kuwahi kutokea Somalia katika kipindi cha miaka 5 na kuibua wasiwasi kuwa uharamia unaweza kurejea tena katika pembe ya Afrika.
Kampuni ya mafuta ya Shell imekiri kuwa ilikuwa na uhusiano wa kibiashara na mtuhumiwa kwa ulanguzi wa pesa Dan Etete walipokuwa wanataka kununua ardhi iliyo na mafuta mengi nchini humo. Shell iliendelea na mradi huo mwaka 2011 licha ya kuwa walipewa onyo kutokana na kuhusishwa na kosa la awali la ufisadi nchini Nigeria. Dayo Yusuf anayo taarifa ifuatayo.
Mapipa bilioni 9 ya mafuta ndiyo ilikuwa malipo kwa kampuni yoyote ambayo ingeshinda umiliki wa sehemu ya ardhi ijulikanayo kama OPL 245, lakini kupata kandarasi nchini Nigeria ni mtihani mkubwa zaidi katika sekta ya mafuta duniani.
Jengo hili unaliona nyuma yangu ndio makao makuu ya kampuni ya Shell nchini Uingereza. Ni mojawapo ya kampuni tajiri zaidi katika soko la hisa la London. Inakisiwa kwamba iwapo umeweka akiba yoyote ya uzeeni nchini Uingereza, basi unamiliki kiasi fulani cha hisa zake. Na wamekuwa wakifanya biashara ya mafuta nchini Nigeria kwa zaidi ya miaka 60. Kwa hivyo wanao uwezo na nguvu kumiliki ardhi hiyo.
Kizuizi kwao ilikuwa Daniel Etete aliyemiliki ardhi hiyo alipokuwa waziri wa mafuta. Kwa mara ya kwanza, kampuni ya Shell imekiri kuwa kweli walishauriana naye kupata kandarasi. Shell na kampuni ya Italia ya Eni walinunua ardhi hiyo mwaka 2011 na kulipa dola bilioni 1.3 kwa serikali ya Nigeria. Japo inazidi hata bajeti ya afya ya nchi hiyo, haikuishia mfuko wa pesa wa umma. Badala yake, bilioni 1 zilihamishwa kwa kampuni iitwayo Malabu inayomilikiwa na Etete. Baadaye, kwa mujibu wa rekodi za mahakama za Italia, takriban nusu ya pesa zilihamishwa kwa akaunti ya aliyekuwa Rais Goodluck Jonathan.
Shell imesisitiza imelipa tu serikali ya Nigeria. Leo wamebadilisha kauli na kusema kuwa kweli walihusika na waziri wa zamani wa mafuta Dan Etete ambaye pia ni mhalifu wa wizi wa pesa za umma.
Basi nini kilichosababisha Shell kubadilisha msimamo wao?
Ni barua pepe zilizogunduliwa na shirika la kukabiliana na ufisadi la Global Witness pamoja na kandarasi za siri zilizofichuliwa katika uchunguzi wa BBC zilizoonyesha kwamba maafisa katika ngazi za juu wa Shell walifanya mazungumzo marefu na Bwana Etete mwaka mzima kabla ya kandarasi hiyo kuafikiwa.
Etete ananusa pesa sasa. Iwapo katika umri wake wa miaka 70 anaweza kukataa kupokea dola bilioni 1.2, basi bila shaka ni mpumbavu. Barua pepe hiyo ilitumwa kwa aliyekuwa mkurugenzi mwandamizi Peter Voser, ushahidi kuwa ilifahamika hadi kwa wakubwa kuhusishwa kwa Etete.
Ebele Jonathan.
Barua zingine zilionyesha kuwa Shell iliamini kuwa sehemu ya mamilioni ya pesa hizo pia zingeishia mikononi mwa Rais Goodluck Jonathan. Kampuni shirika ya Shell Eni imesema kuwa hakuna ushahidi wafanyikazi wake wowote walihusika katika ufisadi. Shell imesisitiza kuwa kandarasi hiyo na serikali ya Nigeria ilikuwa kisheria na kuwa malipo yoyote kisiasa yalifanywa bila wao kujua. Msemaji wa Goodluck Jonathan ametaja madai hayo kuwa ulaghai mtupu. Dan Etete hajajibu bado.
Afisa mmoja wa usalama aliyehusika katika tukio ambapo mwanamume alibururwa kutoka ndege ya shirika la United amepatiwa likizo ya lazima. Shirika hilo lilikuwa limeandikisha abiria wengi kupita kiasi katika ndege hiyo kutoka Chicago, na walipokosa abiria atakayejitolea kuachia nafasi kwa wafanyakazi wa shirika hilo, wakamchagua mwanamume huyo na mwenzake bila kufuata utaratibu wowote. Alipokataa kutoka, alibururwa sakafuni na maafisa wa usalama. Esther Kahumbi anaarifu.
Hizi ndio dakika chache za kutatiza ambazo sasa zimesambaa kote duniani. Simu kadhaa zinarekodi huku polisi watatu wakimzingira mwanamume aliyelazimishwa kutoka nje ya ndege. Hali inazidi pale afisa mmoja anaamua kumvurumisha kutoka kwenye kiti chake. Kisha maafisa wote watatu wanamvuta sakafuni huku akitokwa na damu akiwa amejeruhiwa. Huyo hadi nje ya ndege. Tukio lilijiri wakati shirika la ndege la United liliomba abiria kujitolea kuacha viti vyao ili kutoa nafasi kwa wafanyikazi wa ndege ambao idadi yao ilikuwa imeongezeka. Na wakati hakuna yeyote alijitokeza, wakaamua kuchagua abiria bila kufuata taratibu yoyote. Dakika 10 baadaye, katika hali isiyoeleweka, mwanaume huyu anakimbia tena kurudi ndani ya ndege akionekana kuchanganyikiwa. Katika taarifa, shirika la ndege la United limesema timu yetu inasonga kwa kasi kushirikiana na maafisa na pia kuendesha uchunguzi wetu wa yaliyojiri.
Tunatafuta pia kufanya mazungumzo na abiria aliyehusika ili kutatua suala hili.
That's what makes the world's leading airline flyer friendly.
Shirika hilo limekosolewa kwa namna lilivyoshughulikia suala zima, wengi wakisema inatofautiana na ahadi yake ya kutoa safari za kirafiki. Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa naungana na Debora Mligo, kaimu katibu mtendaji Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Anga Tanzania. Karibu sana Debora. Nini haki ya abiria kwenye ndege ukiangalia tukio lililotokea Marekani?
Okay, abiria ana haki ya kusafiri salama na abiria ana haki ya kupata taarifa, lakini kwa tukizingatia tukio lililotokea, abiria huyo alikuwa na haki ya kupewa ndege usafiri mwingine, wa kupewa kujaliwa. Alikuwa na haki pia ya kupewa usafiri mwingine kama ndege, kama nafasi zimejaa, kama wamefanya overbooking, hilo ni tatizo la shirika husika, lilikuwa halimuhusu abiria. Walikuwa hawana haja ya kumjeruhi au kumfanyia hivyo vitendo walivyovibaya. Ni vitendo vibaya sana. Kama watu tunaohusika na masuala mazima ya watumiaji wa huduma za usafiri wa anga, ni swala ambalo ni la kukemea kwa mtu yeyote yule.
Debora, tukizungumzia kujaza abiria kiasi kikubwa, ni kawaida kwa mashirika ya ndege kufanya hivyo? Maanake si ukinunua tiketi mnajua kabisa kuna siti fulani zimeshajaa, inakuwaje?
Nadhani ni tabia ambayo huwa inafanywa na baadhi ya watoa huduma za usafiri wa anga, lakini wanafanya hivyo kwa riski ambazo wanajua kwamba kuna baadhi ya abiria hawatotokea. Kwa hiyo wanaamini kwamba abiria watatosha, na wale ambao hawatotokea ndio watakaoweza kufanya wale abiria wengine watoshe. Lakini ni kitu ambacho abiria yeye hakimuhusu. Yeye ana haki ya kusafiri salama na mkataba wake unaonyesha kwamba anatakiwa asafiri muda fulani na kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani. Kwa hiyo kama
Debora, ni kukatishe hapo manake muda kidogo natupa mkono. Kwa kifupi tu, utaratibu gani unafanyika ikiwa kumetokea abiria amekumbana na hali hiyo?
kukiwa kumetokea abiria amekumbana na suala hilo, kwanza anatakiwa atafutie usafiri mwingine, anatakiwa apewe, ajaliwe, aweze kupelekwa hotelini, apewe huduma zote za msingi, na pia kama kuna madhara abiria ameweza kuyapata, anatakiwa waweze kumcompensate kwa zile madhara ambayo amepata kutokana na wao kumchelewesha au kuweza kwa madhara yoyote ambayo yametokana na yeye kushindwa kusafiri kwa muda huu ambao alikuwa amepanga kusafiri.
Shukran. Shukran sana. Ni Debora Mligo huyo, kaimu katibu mtendaji Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Anga nchini Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu.
Asante sana Zuhura. Na robo fainali za ligi ya klabu bingwa Ulaya raundi ya kwanza zinaanza usiku huu, na habari za muda mfupi uliopita ni kwamba klabu ya Ujerumani ya Borussia Dortmund imethibitisha kumetokea mlipuko karibu na basi lao na mmoja wa wachezaji wao Marc Bartra kutoka Uhispania amejeruhiwa. Ni habari zilizotokea tu ndani ya kama saa moja iliyopita. Walikuwa njiani kuelekea katika uwanja wao tayari kuchuana na Monaco. Tutakufahamisha zaidi ikiwa kuna maelezo zaidi na ikiwa mechi hiyo itaendelea zaidi katika mtandao wa bbc.com, bbcswahili.com. Mechi nyingine usiku huu, Barcelona wanakutana na Juventus huko Italia. Barca waliweka historia ya hatua ya mtoano walipotengua matokeo ya kushindwa bao 4-0 na Paris Saint-Germain mechi ya mkondo wa kwanza, wakapata ushindi mkubwa kwenye marudiano na kufuzu robo fainali. Mwanariadha aliyetegemewa sana kuishindia Kenya taji la mbio za London Marathon mwaka huu, Stanley Biwott, amelazimika kujiondoa kutoshiriki mbio hizo zitakazofanyika siku 12 zijazo kutokana na jeraha. Biwott alimaliza wa pili mwaka uliopita nyuma ya mshindi na Mkenya mwenzake Eliud Kipchoge. Kipchoge mwenyewe ameamua kutotetea taji hilo kwa sababu anajiandaa kwa mashindano maalum ya mwezi ujao yanayolenga kutoa mwanariadha wa kwanza kabisa kukimbia muda wa chini ya saa 2. Na chama cha soka nchini Argentina kimemfuta kazi meneja wa timu ya taifa Edgardo Bauza.
Timu hiyo inakabiliwa na uwezekano wa kukosa kufuzu kombe la dunia mwaka ujao nchini Urusi. Kwa sasa wako kwenye nafasi ya 5 katika msimamo wa mechi za kufuzu kwa timu kutoka kanda ya Amerika ya Kusini, wakati ni timu 4 tu ambazo zitafuzu moja kwa moja. Ni hayo kwa sasa katika michezo. Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo. Ni miezi 6 tangu kutangazwa kwa hali ya hatari nchini Ethiopia baada ya maandamano makali ya kuipinga serikali. Bunge la nchi hiyo limeongeza miezi 4 zaidi kwa hali hiyo iliyopaswa kukamilika wiki hii. Mamia ya watu wamefariki dunia na maelfu wengine kukamatwa hadi sasa katika majimbo ya Oromia na Amhara ambayo ni makubwa zaidi nchini Ethiopia. Mwandishi wetu wa BBC Emmanuel Igunza na mengi zaidi kutoka Addis Ababa.
Hili ndilo tukio lililobadilisha mkondo nchini Ethiopia kufuatia miezi kadhaa ya maandamano makali ya kuipinga serikali. Polisi walilaumiwa kwa kusababisha mkanyagano katika tamasha la kitamaduni la watu wa Oromo. Zaidi ya watu 50 walifariki na mamia wengine kujeruhiwa. Katika wiki iliyofuatia, waandamanaji wenye ghadhabu walishambulia na kuharibu biashara zinazomilikiwa na wageni na kuifanya serikali kutangaza hali ya hatari mwezi Oktoba mwaka jana. Miezi kadhaa baadaye, kuna wale ambao wanaipongeza serikali kwa kurejesha utulivu nchini.
Ninaweza kukaa nje kwa muda mrefu na jinsi nitakavyo, kwani kuna maafisa wengi wa usalama. Hatuna uoga.
Tatizo la hapo awali halikupaswa kuwepo. Kwa hiyo, tangazo la hali ya hatari lilihitajika. Imewatuliza watu na kuturejesha katika hali nzuri. Haya ndiyo maoni yangu.
Je, ni yapi ambayo yamebadilika katika muda huu wa miezi 6? Hapa katika mji mkuu hakuna dalili nyingi kwamba taifa hili liko katika hali ya hatari, lakini maandamano yameendelea katika baadhi ya sehemu za nchi, huku maafisa wa polisi na vile vile majengo ya serikali yakilengwa na waandamanaji waliokuwa na ghadhabu. Na ni katika sekta ya utalii ambayo imepata pigo kubwa kutokana na maandamano hayo. Sekta iliyokuwa na matumaini mengi na iliyokuwa ikikua kwa kasi imeathirika pakubwa baada ya watalii kufutilia mbali mipango yao ya safari kuelekea Ethiopia. Hali pia imefanywa kuwa ngumu zaidi na ilani za kutosafiri katika nchi hiyo zilizotolewa na Marekani na Uingereza.
It is really, really sad.
Ni jambo la kusikitisha sana kuona jinsi sekta hii ilivyoharibiwa. Tukilinganisha idadi ya wateja waliofika hapa katika miezi ya awali kwa sherehe za Krismasi na Timket, tunaona kwamba tumepoteza 90% ya biashara yetu.
Wakosoaji wa serikali wanasema imetumia hali hii ya hatari kukandamiza upinzani na hoja za raia. Licha ya serikali kutoa ahadi za mageuzi ya kisiasa na kijamii, baadhi wanasema ahadi hizo ni maneno matupu.
This is consolidating a military rule.
Hii inapaswa kuwa serikali ya kiraia, lakini wameendelea kuwakamata maelfu kiholela. Nadhani wametangaza kuwa ni vijana, watu wazima na wengine wengi, takriban 30,000.
Superficially, this is supposed to be a civil government. So putting this country under,
Ni kama wanafagia kwa mashine.
Serikali imekanusha madai hayo ya kulenga upinzani, huku ikidai kuwa maandamano yameingiliwa na makundi yaliyoharamishwa. Na huku waandamanaji wakiendelea kushinikiza mageuzi mapana, wadadisi wanasema miezi 4 ijayo ni muhimu sana kwa serikali inayokabiliwa na changamoto kubwa zaidi tangu ichukue mamlaka miongo miwili iliyopita. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Kesho saa na wakati kama huu, jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.
Siku mwema. Nilikuwa naangalia kama